Kujifanya ni maafisa wa serikali, wengine maafisa wa polisi, wengine maafisa usalama, ambao wamekuwa wakikamata watu ovyo, kuwaingiza kwenye magari, kuzunguka nao mitaani na baadaye kuwalazimisha watoe pesa ili waweze kuachiwa baada ya kupewa tuhuma mbalimbali za uongo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likifuatilia kwa karibu taarifa hizi na kufanikiwa kumkamata mmoja wa watuhumiwa hao ambaye amefahamika kwa jina la Joseph James. Huyu ana umri wa miaka 32, ni mkazi wa Kijitonyama, ambaye amekuwa akijifanya kwamba yeye ni afisa wa polisi wa upelelezi kutoka makao makuu ya upelelezi Dodoma, na kwamba yupo kwa kazi maalum. Mtu huyu na wenzake wamekuwa wakitumia gari lenye namba za usajili namba T 550 DST ambalo nalo limekamatwa. Wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali, wakati mwingine wakijifanya maafisa wa usalama wa taifa, wakati mwingine maafisa wa TRA na wakati mwingine maafisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya polisi, na kuwakamata watu mbalimbali kwa tuhuma mbalimbali za uongo na baadaye kuwaomba pesa kwa nguvu, swala ambalo halikubaliki na ni kinyume cha sheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaomba wananchi waendelee kutoa taarifa mbalimbali juu ya watu wa namna hii, na tutafuatilia kwa haraka kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Mwisho, jeshi linaendelea kusimamia mifumo yake ya kiusalama kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarika katika jiji la Dar es Salaam na kwa ujumla Dar es Salaam katika kipindi hiki bado iko salama.